Matumizi ya mitandao ya kijamii yamekuwa yakiongezeka kila uchwao. Ndani ya mitandao hiyo kuna raha na karaha za kila aina. Baadhi ya watumiaji wa mitandao hiyo wameigeuza kuwa chaka la kuwanyanyasa wenzao, huku wengine wakiitumia kujiletea faraja. Simulizi ya Safina Yasin inaangazia matumizi ya vibonzo mitandaoni.
Katika ulimwengu wa utandawazi, jamii iliyojaa msongo wa mawazo kila kona, kila mmoja akitafuta faraja ya moyo na akili. Hapa sayansi na teknolojia inachukua sura mpya. Ubunifu kwa kutumia teknolojia inapanua mbawa zake. Vichekesho vimekuwa maarufu sana. Watumiaji wa mitandao ya kijamii wanasema vimekuwa faraja kwao.
Mtu unapokuwa na msongo wa mawazo, sawa, kitu ambacho kinaweza kukusaidia labda kuweza kupunguza msongo wa mawazo ni kuwa na furaha.
Mtu unafungua kwenye simu yako, inahusu maisha halisi afu inachekesha. Kwa hiyo kupitia hiyo memes mtu unakuta tu mwenyewe hiyo stress kwa huo muda imepotea.
Yani ile kuanza kukufikirisha ukatabasamu, unaweza kujikuta unatabasamu hata uko peke yako. Inakuondolea kile ambacho ulikuwa unakifikiria kimekuweka upweke muda mrefu.
Wafalme na malkia nako huku hupatikana kutokana na juhudi zao za kutafuta vichekesho vipya kila siku. Eti wanaitwa Memes Kings and Queens.
Kuna baadhi ambao meme roje tumejikusanya kuwa tuna group letu, kwa ukihitaji kupata meme tofauti tofauti lazima ufanyaje? Usaini kwenye group letu, lakini lazima ulipe hela katika hilo group, then utakuwa unaweza kupata meme.
Nitumie hii ni maneno mawili ambayo ni kero kwa watafutaji hawa.
Kitu kinachotuboa sisi meme roads ni ile watu kwanza kusema nitumie hii, nitumie hii, naiomba hiyo, naiomba hiyo, afu watu kama 100 wangapi wote wanakuomba wewe, sasa unawatumiaje?
Wapo waliopata ajira.
Kwangu ni ajira, lakini ajira yangu mimi bwana inategemeana. Kwanza tunaamini katika utajiri wa watu ni utajiri wa mtu ni watu. Kwa hiki kipindi naamini ni kipindi changu cha kwanza kutafuta utajiri wangu, nikiwa namaanisha ni watu wangu ambao baadaye wao waje kunipa mimi pesa.
Sio tu vichekesho, ni kila kitu sasa hivi online unajaribu. Ukiposti tu ukishaona followers ni wengi, ujue ni biashara, naanza kujiwekea masharti.
Wanasema kwenye msafara wa mamba kenge hawakosi. Wapo wanaotumia vichekesho hivyo kuwaumiza wengine.
Wao walimweka sura yake pale, alafu akawa ameandika maneno makali. Umeona, yani yale maneno ambayo hayafai katika jamii. Kwa hiyo mwenyewe akajisikia bana, mimi nilivyoona kweli nilimpigia simu na mfahamu. Nikamwambia mbona hivi? Akaniambia sio mimi, hao jamaa tu wengine waitio wamefanya utundu wao. Nikamwambia haya poa, kama sio wewe. Lakini baadaye alirelax akaona poa.
Watumiaji wanasema inawapa faraja wanapoperuzi na kuona, lakini wanasaikolojia wanaitazamaje hali hii?
Nafsi imebeba mzigo kuliko uwezo wake. Sasa inapobeba mzigo kuliko uwezo, kunahitajika vitu ambavyo vitafanya mtu huyo akili itengeneze uwezo na kisha nafsi yake ipumzishwe walau kwa muda. Kwa hiyo akitumia vichekesho na viburudisho hivyo kwa muda fulani, inaweza kumrudisha kwenye balance na kwa muda fulani anaweza kuwa mtu mzuri. Ila hiyo sio tiba tosha, ni tiba ya muda.
Licha ya karaha zitokanazo na kuperuzi mitandaoni, lakini Waswahili husema siku zote kazi na dawa. Safina Yasin, TBC, Dar es Salaam.